Kwa wanandoa ile ni haki ya msingi.
Ni haki ya msingi kweli.
Unajua kuna siku moja nilikuwa mkoa fulani hivi, naomba nisutaji.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa kuna baba fulani alikuwa analalamika sana.
Mm.
Alikuwa anasema bwana, mke wake anamnyima unyumba.
Mm. Anamnyima unyumba.
Anamnyima unyumba. Anasema ikifika wakati wa usiku yule mwanamke anavaa suruali.
Anavaa suruali yule mwanamke.
Anavaa suruali. Sasa yule baba akiomba anambia bwana, mama fulani, nipe basi na mimi haki yangu.
Mm.
Hakuna hapa haki gani? Kumbe baadaye yule jamaa alianza kufanya research ndogo ndogo.
Eh, ndio. Akawa anafanya utafiti kwamba kuna nini?
Akaja kugundua kuna nini, mbona ananinyima?
Kulikoni? Eh.
Anasema yule jamaa alikuwa anaongea kweli kwa msikitiko mkubwa sana, kwa sababu ile ni haki ya msingi ya unyumba.
Mm. Ni kweli.
Anasema bwana huyu
Yaani unabembeleza mpaka unafika mwisho.
jamaa anabembeleza sana, mama fulani nipe hata kidogo, mbona wiki imepita ya kwanza.
Ndio. Mpaka unashangaa mwanaume unasema jamani, na wakati sio rahisi mwanaume kusema jamani. Yuko anabembeleza, ndio.
Anashangaa jamaa anauliza, mimi nakuhudumia kila kitu, lakini mbona unipi unyumba?
Mm. Mm. Mm.
Unipi haki yangu? Yule mwanamke anasema, jamaa anasema ukifika tu usiku yule mwanamke anavaa suruali.
Mm. Mm.
Anaambia sitaki.
Mm.
Unataka nini? Akitaka akimgusa tu kidogo yule mwanamke anakuwa mkali.
Anakuwa mkali.
Kumbe baada ya kufanya research yule mwanaume alikuja kugundua kwamba kumbe yule mwanamke huwa anatoka na watu wengine.
Ndio. Mm. Mm.
Ndio maana anakuwa na visingizio, anamnyima kabisa. Jamaa alikuwa anaumia, anasikitika sana.
Anamnyima. Ndio.
Kwa hiyo kumbe hii ni kiashiria umesema.
Yaani ni kiashiria sasa ambacho anakusaliti.
Tunaendelea na kiashiria kingine ambacho kinaonyesha mpenzi wako au mtu ambaye uko kwenye ndoa anakusaliti, yani anatoka na mtu mwingine. Tuko hapa na mwana saikolojia ambaye anakwenda kutuambia, je, ni viashiria gani ambavyo ukiviona unapaswa ushtuke kana kwamba mtu ulionaye anatoka na mtu mwingine. Unajua tunaishi kwenye dunia, asilimia kubwa watu wengi wanaishi kwenye mahusiano au kwenye ndoa ambazo zimejaa usaliti. Lakini kuna viashiria, vifuatilie. Tuko tunaendelea na kipindi chetu, tuko hapa na mwanasaikolojia akatuambie ni viashiria gani ambavyo ukiviona utagundua kabisa huyu mtu ulionaye anatoka na mtu mwingine. Lakini pia ningependa kukumbusha, kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Jina langu ni Mwalimu Raphael. Twende kazi. Karibu mwana saikolojia.
Asante sana. Asante, tumezungumzia kiashiria cha kwanza na hapa tupo kwa wanandoa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo wanandoa natakiwa tusikilize kweli kweli.
Yeah.
Kwa wanandoa tumezungumzia kiashiria cha kwanza, anakuchangamkia au anakuonyeshea kukujali sana, tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Anakuchangamkia. Yeah. Ndio.
Lakini kiashiria cha pili ni kukosa hamu ya tendo au visingizio vinakuwa vingi na kujitetea kwingi, hususan kwa mwanamke.
Anakuwa na visingizio. Ndio.
Unajua wanaume mara nyingi huwa hisia zao zipo karibu, lakini mwanamke zinakuwa mbali, zinakuwa ni mbali.
Ndio. Zinakuwa mbali. Ndio. Ndio.
Na mwanaume yeye mara nyingi anaweza akawa anahitaji kufanya tendo la ndoa pale anapojisikia, anytime akijisikia, umeona?
Yeah, ni kweli. Anahitaji. Anahitaji.
Lakini huyu mwanamke sasa yeye labda ameridhishwa huko vya kutosha. Sasa wanapokuwa kwenye tendo wanapokuwa wamelala sasa, huyu mke na mume, huyu mwanamke anakuwa hana hamu ya tendo la ndoa, hana.
Ndio. Anakuwa na hamu, anakuwa
Lakini hata kama mwanaume akilazimisha, hata kama kikukubalia huyu mwanamke, basi inakuwa sio kivile, ili mradi mbona vipi, au mimi nimechoka, we mpaka saizi bado tu, kesho bana.
Au ili mradi tu ifanya tu, ili mradi. Mpaka unajiuliza mbona hamna nani yote.
Umeona, anamnyima mnyimo kweli kweli.
Anakuwa na mnyima mnyimo.
Lakini pia anaweza akawa na visingizio vingi, tumbo linaniuma kwa sasa, si najisikia vibaya, najisikia kichefuchefu.
Ndio. Ndio. Siwezi.
Umeona?
Unashangaa labda mpaka mwanaume unajiuliza, tatizo ni nini?
Tatizo ni nini?
Mbona kila nikitaka kupata haki yangu, unajua ile ni haki ya msingi sana kwa wanandoa.
Ni haki ya msingi kwa Mungu.
Yaani ukisema ukianza kuzungumzia kwa wanandoa ile ni haki ya msingi.
Ni haki ya msingi kweli.
Unajua kuna siku moja nilikuwa mkoa fulani hivi, naomba nisutaji.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa kuna baba fulani alikuwa analalamika sana.
Mm.
Alikuwa anasema bwana, mke wake anamnyima unyumba.
Mm. Anamnyima unyumba.
Anamnyima unyumba. Anasema ikifika wakati wa usiku yule mwanamke anavaa suruali.
Anavaa suruali yule mwanamke.
Anavaa suruali. Sasa yule baba akiomba anambia bwana, mama fulani, nipe basi na mimi haki yangu.
Mm.
Hakuna hapa, haki gani? Kumbe baadaye yule jamaa alianza kufanya research ndogo ndogo.
Eh, ndio. Akawa anafanya utafiti kwamba kuna nini, kulikoni?
Akaja kugundua kuna nini, mbona ananinyima?
Eh,
Anasema yule jamaa alikuwa anaongea kweli kwa msikitiko mkubwa sana, kwa sababu ile ni haki ya msingi ya unyumba.
mm, ni kweli.
Anasema bwana huyu
Yaani unabembeleza mpaka unafika mwisho.
jamaa anabembeleza sana, mama fulani nipe hata kidogo, mbona wiki inapita, imepita ya kwanza.
Mm, ndio. Mpaka unashangaa mwanaume unasema jamani, na wakati sio rahisi mwanaume kusema jamani, yuko anabembeleza ndio.
Anashangaa jamaa anauliza, mimi nakuhudumia kila kitu, lakini mbona unipi unyumba?
Mm, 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 mm,
Unipi haki yangu? Yule mwanamke anasema, jamaa anasema ukifika tu usiku yule mwanamke anavaa suruali.
mm,
Anaambia sitaki.
mm.
Unataka nini? Akitaka akimgusa tu kidogo yule mwanamke anakuwa mkali.
Anakuwa mkali
Kumbe baada ya kufanya research yule mwanaume alikuja kugundua kwamba kumbe yule mwanamke huwa anatoka na watu wengine.
ndio. Mm, mm.
Ndio maana anakuwa na visingizio, anamnyima kabisa. Jamaa alikuwa anaumia, anasikitika sana.
Anamnyima ndio.
Kwa hiyo kumbe hii ni kiashiria umesema.
Yaani ni kiashiria sasa ambacho anakusaliti, yaani anakusaliti kwa sababu kule anakokuwa anaenda anaridhishwa, kwa hiyo anakuwa hana hamu tena ya tendo la ndoa.
Hana hamu ya tendo la ndoa na wewe.
Anamchukulia mume wake ni kama tunavyoishi kaka na dada kwa sababu apati ampatii, umeona, anamchukulia kawaida, anamchukulia poa kabisa.
Kwa hiyo ile haki ya unyumba hampatii. Kwa sababu kuna sehemu anaitoa ile haki.
Kuna sehemu ile haki anaitoa kwa mwingine.
I say.
Kwa hiyo ukiona hii dalili, mke wako anakuwa visingizio vingi wakati wa tendo la ndoa, au anakwambia tumbo linaniuma, au hata kama kikuruhusu mkafanya, basi sio kivile ambavyo wewe unataka.
Nimechoka. Ndio.
Utashangaa baada ya hapo, mimi nimechoka.
Mimi nimechoka bana. Wewe umalizi.
Nimechoka. Wewe haumalizi mpaka saa hizi tu bado hujaridhika. Kama hivyo. Kumbe kuna sehemu anaenda anaridhishwa, kwa hiyo hakuna haja tena.
Sasa kuna mambo anaenda anaridhishwa. Kuna sehemu kuna fundi yupo.
Kuna fundi yupo.
Unajua kuna mambo mengi sana.
Mm,
Kumbe kuna fundi ambaye anatimiza wajibu, tunasema kwa asilimia zote anatimiza barabara.
kwa asilimia zote, yaani tunasema anamfikisha kileleni, yaani kwa vile anavyohitaji yeye.
Kileleni.
Umeona, hata kama unamfikisha kileleni, lakini yupo ambaye anatoa haki kweli kweli.
Ndio maana mpaka kule ndo anakwenda kumaliza kule kote.
Ehe, kwa hiyo anakuwa hana hamu tena. Lakini pia unaweza ukashangaa mwanamke huyu huyu anakuwa haonyeshi ukaribu na wewe, ile yani ile kukaa karibu sana na wewe, ile romantic inapotea.
Ndio. Oh yeah. Ile romantic inapotea.
Lakini pia hata ile kukuwao, kukukumbatia kama ametoka kwenye tendo la ndoa au ametoka kufanya tendo la ndoa kwa muda huo, yani hakukaribii mpaka akaoge kwanza.
Kwa muda huo. Ndio. Haukaribii.
Kwa hiyo ukimwona tu umekaribia, anapotea kwanza, anaenda kuoga.
Mpaka kaoge kwanza. Anapotea. Ai, ngoja kwanza nioge kwanza.
Akishamaliza kuoga, hapo anakuwa huru kabisa kukaa karibu na wewe. Tofauti na hapo, kama hajaoga yani hakai karibu na wewe mpaka hakikishe ameoga.
Ameoga.
Kwa hiyo hizo ni dalili pia ambazo anakusaliti.
Aisee, sio mchezo. Yaani hapo nimekuelewa vizuri sana.
Mm, mm.
Umesema anakuwa hana ukaribu na wewe wa romantic.
Hana ukaribu na wewe.
Unajua tunategemea watu wanapokuwa kwenye ndoa wanakuwa wale wako romantic.
Ehe. Mm. Wako romantiki sana ndio.
Yaani kuna mazingira fulani ya kihisia, wanakuwa na hisia.
Ehe.
Sasa huyu mwanamke anapoteza kiashiria kimoja hapo kwamba ameshaanza kuchipuka pia, anamsaliti.
Mm. Ehe. Kwa hiyo hisia zake au romantiki uko directed kwa mwingine, kwako unapungua.
Kwa kwako inapungua. Sio mchezo. Yaani hawa viumbe Mungu anawaona sana.
Mm.
I say.
Lakini wasiogope sana, anayetusikiliza asiogope. Akiona dalili kama hizo, cha msingi usichukue maamuzi kwa kukurupuka.
Usichukue, usione tu bwana, mbona sasa hivi anikaribii, sasa ukaanza kudetect. Hapana.
Ehe, ni viashiria vinaweza vikatatulika pia.
Hizi ni kiashiria ambacho vinaweza vikaonyesha vikatatulika. Kwa hiyo hebu chunguza, unakuta saa nyingine labda anaweza kaa anaumwa, usiwe unadhani mbona sasa hivi kumbe anakuambia anaumwa na umempeleka hospitali.
Eh, mm. Kumbe anaumwa kweli, umeona?
Yeah.
Wewe ukadhani huyu tayari kashaanza kuchepuka.
Kwa kuwa makini. Kwa wewe unayetusikiliza inabidi pia uwe makini.
Mm.
Usije ukaona tu mbona sasa hivi hayupo karibu na mimi tayari ukaanza kumnani.
Mm.
No, kabla hujazungumza chochote anza kufanya utafiti mdogo mdogo.
Mm.
Yeah. I say kama ndo mara yako ya kwanza kuungana nasi, tuko tunaendelea na kipindi chetu cha viashiria ambavyo vinaonyesha mwenzi wako au mke wako au mume wako anatoka na mtu mwingine. Hivyo ni kiashiria cha kwanza, anakosa mwanasaikolojia hapa akatuambia anakosa ile tunasema hamu ya tendo la ndoa na wewe, yani hana kabisa. Wewe unakuwa unafanya kama unalazimisha, yeye hayuko kabisa interested na wewe. Kwa hiyo ukiona hivyo, hii kasema katuambia hapa ni kiashiria. Kwa hiyo inabidi uwe makini, unaanza kufuatilia, je, kuna kitu gani behind the skin? Huwa tunasema behind the skin, nyuma ya pazia unaangalia kuna kitu gani.
Mm.
Kwa hiyo iko ni kiashiria cha kwanza. Lakini pia kiashiria cha pili, ni kiashiria cha pili.
Ni kiashiria cha pili. Tuko cha pili. Ndio.
Lakini pia kuna mafundisho mengi sana kama ukihitaji pia mafundisho ya kisaikolojia mbalimbali. Link ya Mwalimu Lupimo tumeweka hapa chini ya description. Bonyeza chini ya description ya video hii utaona link yake ya channel. Kuna mafundisho mbalimbali anayofundisha ya kisaikolojia, unaweza ukasubscribe, lakini pia ukashare, ukajifunza mambo mbalimbali ambayo yatakujenga kisaikolojia. Tukutane tena kipindi kijacho. Tunaendelea bado na viashiria. Endelea kufuatia viashiria vyote, kuna mambo mazuri sana ya kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa.